Ya Kikristo tumekuwa na tamko la pamoja kwamba tuendelee kuyasema haya kwa Wakristo wenzetu. Moja ni kuendelea kuombea uchaguzi unaokuja, kwamba sisi tulio Wakristo tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, ili baada ya uchaguzi bado tukaendelea kufanya shughuli zetu. Sisi Wakristo tunawasihi tuendelee kuombea uchaguzi. Lakini jambo la pili tunaomba, kwa sababu kampeni zimeanza, wanapokuja hao wanaofanya kampeni, wala si dhambi, nenda mkawasikilize vyama vyote kadri ya msukumo wako ulivyo. Chama fulani wanakuja kwenye kampeni, nendeni mkawasikilize, nendeni mkawasikilize, sikilizeni sera zao. Lakini kama kanisa tunasema sisi tunapenda yule aliye na hofu ya Mungu, ndiye tunayemtaka, aliye na hofu ya Mungu. Nendeni mkasikilize sera zao, si dhambi. Lakini siku ya uchaguzi itakapofika, tunawaombeni wewe uliyejiandikisha, nendeni ukapige kura. Itakuwa siri yako na kile kisanduku, na kile kisanduku ni nani ambaye unamhitaji au kiongozi kwenye eneo lako. Kwa hiyo kwa pamoja kama kanisa tunawasihi kuombea uchaguzi, kuwasikiliza au wagombea wanapoleta sera zao. Siku ya uchaguzi ikifika, nendeni ukapige kura. Lakini kama Mkristo tunaomba hata baada, wakati wa uchaguzi na wakati wa kampeni huu mpaka baada ya matokeo, wewe uliye Mkristo tunakuomba usiwe miongoni mwa watakaoendelea kufanya fujo katika nchi hii. Tunaomba mkatulie. Kwa nini? Tunatamani baada ya maisha haya, hata baada ya uchaguzi tukaendelea kufanya shughuli zetu. Mwenye kuendesha bodaboda akaendelea kuendesha bodaboda yake baada ya uchaguzi mkuu. Unayepeleka ndizi Kiwira ukaendelea kupeleka ndizi zako Kiwira. Kila mmoja kaendelea na shughuli zako, unaendelea kufuga ukaendelea kufuga. Tusingependa baada ya uchaguzi mkuu tukatawanyika tukapoteana. Haya ni maamuzi yetu sisi kwamba hatutaki fujo katika nchi yetu. Yaani sisi hatutaki fujo. Kwa hiyo tunaomba tukaende kwa utulivu kipindi cha uchaguzi, hata baada ya kutangaza matokeo, tunawasihi tukatulie, tukatulie ili tuweze kuendelea na shughuli zetu. Kuna makampuni huko nje yanatengeneza silaha, wanakosa mahali pa kuuzia. Sasa kwenye kipindi kama ndipo wanasema labda mahali fulani tunaweza tukaja kupata soko. Tanzania wanaenda kwenye uchaguzi, pale hatuwezi kupata soko. Baada ya uchaguzi mkuu kuna makampuni yanaandaa silaha, yanahifadhi kwenye maghala yao. Isiwe hivyo kwetu, isiwe hivyo kwetu. Mungu atubariki, tuendelee kuombea uchaguzi, awe pamoja hata baada ya uchaguzi, tukaendelea na shughuli zetu. Asanteni, nitamani niseme pia hayo. Asante mchungaji.